Tunaamini ya kwamba watu wa benki na watu wa TPA hao ndio wanaopaswa kuwajibika katika upotevu wa pesa hizo na sio maagent. TPA kwa kuwa ni wezi, wameharibu evidence zote za kiutendaji, hawana, wamezichoma moto. Ndio maana wanatuambia maagent tupeleke delivery order na release order na risiti zetu tulizolipia, kwa sababu kwao ambapo wanabaki na zile kopi zote wamezichoma moto, hazipo. Kwamba bandari wanajificha nyuma ya uovu, wao ndio wahusika. Hata huyo mkurugenzi hawezi kukwepa, kwa maana anahusika. Ndio maana anakuwa so rigid na kutaka kuhakikisha hizi pesa zinalipwa mara ya pili ili kuweza kujiprotect, na sisi hatuko tayari. Tukamweleza mkurugenzi kwamba tunaomba tuonane na waziri. Wakati huo sasa waziri ameshachaguliwa. Tunaomba tuonane na waziri tumweleze haya, na kusudio letu la kwanza tuunde tume huru ya kuchunguza ubadhirifu huu uliotokea bandarini ili uweze kubainisha ukweli na wasiendelee kuwaharasi members wetu. Sisi tunafanya biashara, na hichi kitendo cha kututangaza kwenye magazeti kila leo na kwenye mitandao ni kibaya. Ndio maana nasema bahati mbaya yule mkurugenzi hajasoma biashara, haelewi. Unapoweka jambo lolote kwenye mtandao ni kwamba unaitangazia dunia kwamba hapa Tanzania wote ni wezi pamoja na yeye. Hiyo inapelekea kuustua ulimwengu kwamba bandari ya Dar es Salaam si salama. Kwa maana hiyo hakuna haja ya kupeleka mzigo Dar es Salaam, na impact yake. Ndio maana nasema ukisoma biashara na ukiwa mtu una business mindset unaweza ku way out. Sasa yeye aliposema vile anatutangaza sisi, anafikiri ile impact tunaipata sisi tu. Impact hii inakwenda kwenye serikali pia. Serikali ijiandae kukosa mapato katika bandari ya Dar es Salaam, kwa sababu mzigo usipofika Dar es Salaam watapata wapi hizo tozo ambazo wanazizungumza leo zimepotea? Ina maana TRA watakosa, TPA watakosa, sisi ma clearing and forwarding tutakosa, mawakala wa meli nao hawana kazi, watu wa ICD wanaotunza makontena na magari nao hawana kazi, mama ntilie wanaouza chakula on the roads hawana kazi, malori yanapaki hayana kazi, madereva wanapaki hawana kazi. Hizo zote ni sources za internal revenue collection, lakini wanazizuia kwa tangazo tu la kutangaza haya makampuni yameiba, hayatakiwi kufanya kazi bandarini.